Yesu amepokelewa na Watanzania. Sio amepokelewa tu kama mkimbizi alipokimbilia Misri, lakini Afrika kwa ujumla na Tanzania kwa namna ya pekee imempokea Yesu. Miaka 150 sio mchezo. Lakini leo maaskofu wanazungumza juu ya uinjilishaji wa kina. Maana yake nini? Kwamba miaka hii 150 ilikuwa uinjilishaji wa kijuujuu. Sasa kimeanza kipindi cha kuinjilisha kwa undani zaidi. Tupate watakatifu, tupate watu wanaoishi Ukristo kwa kiwango cha juu. Sasa mimi ni mzee, naweza nikasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Siwezi kusema kanisa la Tanzania ni hivi hivi hivi, sio juu yangu wala mimi sio askofu. Lakini kuna ashiria nyingine, ishara nyingine ambazo zinanifanya, je, miaka 50 ijayo kanisa la Tanzania litakuwaje? Mimi ni mzungu, nikiangalia historia ya nchi yangu miaka 2000 ya Ukristo, sasa kuna nini? Nazungumza kuhusu Ulaya, hasa nchi za Ulaya. Kimsingi wengi wamemkataa Mungu, wamemkataa Kristo. Lazima tujiulize, na ninyi mjiulize, huko tunakoenda kweli tunatembea vizuri au isije na sisi tunaingia kwenye ule mkumbo ambapo pole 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 watu wanaweza wakamwacha Kristo. Mimi naona watu wazungu wanapokuja hapa wanaona sema, jamani, kanisa la Tanzania li hai kabisa. Na kweli ni hai. Kwa mfano liturujia zetu ni hai kabisa, huko liturujia ya watu waliokufa. Lakini bado mimi kama padri mzima, kama Mfrancisco, najiuliza kwenye liturujia zetu zinatusaidia sana kuishi Ukristo wetu. Mimi ni mfuasi wa Francisco Asizi na nimemchagua Padri Pio ambaye ni mmoja wa wafuasi wake wa mwisho mwisho kama mlinzi au somo wa parokia. Padri Pio alipokuwa anaadhimisha misa takatifu alikuwa analia machozi. Pamoja na kwamba misa yake ilidumu muda mrefu, masaa 2.5, hata misa zetu ni masaa 2.5, lakini sisi tunaingiza madoido nyakati zote inapokuwa na madoido. Lakini Pio alikuwa analia machozi mbele za watu, na wakati fulani hata watu walikuwa analia machozi, kwa sababu yeye alikuwa anaingia kwenye fumbo la misa ambalo ni mateso, kifo na ufufuko. Sasa naona wakati fulani liturujia zetu ni kuruka kwenye ufufuko, ni kufurahi, kucheka, kuruka. Na sehemu ya kwanza nitafurahi kama siku moja nitaona waumini wangu wanalia machozi wakati wa misa, watakuwa wameingia ndani kabisa. Hapa kuna kitu liturujia zetu sije nakumbuka maneno kwa mbali, maneno ya nabii mdogo anaitwa Amos. Alikuwa ametoa unabii katika ufalme wa kaskazini. Watu walikuwa matajiri, walikuwa wanaadhimisha vizuri sherehe za kidini. Lakini Amos mbumbumbu, kwa sababu alikuwa ni mchungaji tu, katuma na Mungu kwenda kufanya unabii, nenda watu wangu. Mungu anazungumza kwa njia ya nabii, anasema ninachukia mikutano yenu ya dini, ninachukia nyimbo zenu ninyi waimbaji, na vichukia vinanda vyenu. Nataka haki, nataka uadilifu utiririke kama maji. Unaweza ukaadhimisha mambo mazuri, lakini ila wazo la kwanza liturujia. Wazo la pili, sensa ya parokia yetu inatuambia, parokia yetu tu, sijui parokia nyingine, hii nadhani hali ya Dar es Salaam ni karibu sawa. Nusu ya parokia yetu, manake kama kuna familia 1000, kwa mfano hapa kuna familia 1000 kwenye parokia yetu, nusu hazina ndoa za Kikristo. Sijui hilo mnaliona au basi.
Naendelea, si ajabu hata ninyi, samahani ninyi, kwa sababu sidhani kama kuna mmoja ambaye hana ndoa katika Bwana, lakini nusu ni alama mbaya sana, nusu. Lakini familia 100, familia 50 miongoni mwa 100 hazina ndoa katika Bwana. Kwa hivyo wazazi hawapokei sakramenti, watoto wanalelewa hivi hivi. Nilitoa mfano baba, wakati wa komuni ya kwanza, mtoto anapata komuni ya kwanza, anaona wazazi wake hawapokei na anaona wazazi wa mwenzake anapata komuni ya kwanza wanapokea. Mtoto sio mjinga sana, anauliza kwa nini baba, kwa nini mama ninyi hampokei? Sasa nitamjibu nini? Nilijibu sema, mama, utamwambia mwanangu usijali, unaona baba yako bado hajanioa, hajakuoa. Kwa hivyo mama, mimi nimezaliwa hivi hivi kwa bahati nasibu. Na si ajabu mtoto anaweza kusema pengine mama hukunitaka, kwa sababu unajua pengine wanazaliwa kwa sababu basi unasema bahati mbaya, kuna bahati mbaya, lakini inawezekana mama hakumtaka, lakini mtoto amezaliwa na mtoto anaweza kariki hisia hiyo kwamba mimi sikutakwa, nimezaliwa kwa bahati nasibu. Tayari umekwisha tia doa kubwa sana katika malezi endelevu ya mtoto, walau malezi ya kidini. Kwa hivyo sijui swala hilo ninyi baba zangu na ambao ndio unasema ni nguzo za hekalo la Mungu, sio mnalifikiria hili? Mshaurini baba askofu inafanye sinodi ya kijimbo, familia tu, ili kuweza kuleta nafuu katika hali ya familia. Miongoni mwa familia 1000 ikiwa 200 hazina ndoa, baba, hiyo ndio 20% si kitu cha kutisha. Lakini ikiwa nusu, 50 kwa 50, nusu kwa nusu, kidogo hapa kuna tatizo. Hali mambo mawili tu ambayo nilitaka tu kuchokonoa chokonoa, liturujia nzuri safi, lakini vile vile hiyo liturujia kidogo ninaona mambo ya nje yanachukua nafasi kubwa sana, ile mambo ya kuimba kuimba, kuruka, kuimba, kuruka, upate nafasi ya kutafakari. Unajua, ni mfano mdogo. Kwa jina la Baba na la Mwana, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha misa takatifu na kuungamia Mungu mwenyewe. Ukupata nafasi ya kujioji eti mimi tangu Jumapili iliyopita nilifanya nini? Maana kujioji dhamiri. Kumbe hii. Mungu anakuomba msamaha. Tunakwenda tu. Tuombe, Mungu Mwenyezi. Tuombe, unajua sala ile tuombe, ile sala ya kwanza inaitwa kwa lugha ya Kiingereza collection au collector katika lugha ya tuseme Kiingereza ambayo ni imetolewa katika lugha ya Kiswahili. Maana yake ni kukusanya. Maana yake padri anawaita watu wote waliopo kutoa ndani ya mioyo yao, kutoa nia ya misa. Mimi namwombea rafiki yangu, namwombea mke wangu, naombea watoto wangu. Baadaye ndio padri anaunganisha nia zote. Lakini kwa jina Baba, tuombe Mungu Mwenyezi. Baada ya komunyo, sheria liturujia inasema tutulie, mtu afikiri kwamba amempokea Yesu, achate naye kidogo, tulia, funga macho, tete, kaa hivi hivi. Lakini sisi lazima bandika bandika, manake wimbo wa shukrani. Wengine katika parokia nyingine wameingiza kinyume cha liturujia. Kaombe alisema wazi, wameingiza hata sala ya sijui kuna sala ya nyasi nyimbo. Hey, tunaingiza. Hey, nikakumbuka zamani wameanza hata kuimba wakati wa kupokea vijana mama. Tupeane amani. Unajua haya mambo, bahati nzuri maaskofu wameona mapema, na hata Leonardo ameona, lakini naona Leonardo hawezi kuamua. Hata yale maandamano ya kubeba Biblia. Mimi nilikuwa nalia machozi, nikasema mimi naomba katika parokia yangu wasiombe hilo, kwa sababu wakiomba alafu na wakatalia, basi nikaonekana pale ni mkorofi. Lakini nilikuwa naona kwamba haifai, na ndio maana wamefuta. Wamefuta. Unajua ukisema, ukiniambia Leonardo hajui liturujia unanitukana. Mimi nimezaliwa, nimeogelewa kwenye liturujia. Ndio mwaka wa mtaguso mkuu ambapo kumekuwa na mabadiliko makubwa. Ndio mimi nilikuwa nakumbuka altari ziligeuzwa kutoka hivi hivi kuelekea waumini, mambo mengi. Kwa hiyo kuadhimisha vizuri liturujia, endeleeni kasi jamani kidogo. Hata mimi napenda nyimbo, lazima tuimbe, lakini kuna nyimbo nyingine kwa kweli ni nyimbo za kuhamasisha, kufanya watu wasisimke, lakini watu sharudi nyumbani basi. Kama utafunga ndoa unaendelea tu, kama wewe ni mwizi utaendelea tu. Baba, afadhali niishie hapo.